Mwalimu nimekwisha wasiliana naye na amekwisha wasilisha vitu vyake vinavyohitajika kwa ajili ya kukatiwa tiketi na mambo mengine kwa ajili ya kuja Tanzania, na tunashukuru kwamba tayari usafiri wa ndege
Hiyo tarehe 1 na kuendelea tunaweza tukarudi na mipangilio yote itakuwaje. Kwa hiyo niseme tu.
Tunafahamu kwamba tayari kauli ambayo ilitolewa na rais kuashiria kwamba ligi kuu inaelekea kuweza kurudi kwa maana ya Juni 1 kama ambavyo imetangazwa. Sasa ilivyo na inavyofahamika kwamba Yanga ni kati ya timu ambayo huenda ikaathirika kwa ligi kuweza kurejea, kwa maana moja kwamba kikosi hicho hakitakuwa na kocha mkuu na badala yake kitakuwa na kocha msaidizi ambaye ni Charles Boniface Mkwasa, mzungumzia Master. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga tumebisha hodi hapo na utasikia kipi ambacho sasa wanakifanya licha ya kwamba Mkwasa ataendelea kuwa na timu lakini ni utaratibu upi sasa ambao wameuandaa kuhakikisha kwamba pengine Luc Eymael anarejea mapema kabla ya ligi kuu kuweza kumalizika, ama aje angalau kuweza kumalizia baadhi ya michezo ambayo itakuwa imeweza kuweza kusalia ya ligi kuu. Lakini pia Almasi Kasongo ambaye ni mtendaji wa bodi ya ligi ama CEO pia ametufahamisha pia kuhusiana na ratiba ya ligi hiyo mara baada ya rais kuweza kutangaza pia utaratibu ambao wameuandaa ukoje ama mambo yakoje. Vyote hivi unavipata kupitia hapa hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga kwa ku subscribe basi uweze kufanya hivyo, maanake ni kwamba bonyeza neno subscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti nyingine nyingi tu zitaendelea kuweza kukufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo uta kuwepo, na hapa ni sehemu sahihi kabisa na hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo unaweza kuweza kufahamu taarifa hizi za kimichezo. Jangwani pale utaratibu ulivyo ni kwamba Charles Boniface Mkwasa Master ndiye ambaye ataliongoza jahazi la kikosi cha kwanza cha klabu hiyo kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya ligi kuanza kuruhusiwa kuanza kutimua vumbi na Yanga wakiwa wamesaliwa na michezo 11 mkononi. Ama pale ambapo ligi ilisimamishwa, Yanga wenyewe walikuwa tayari wameshakwisha kucheza michezo 27. Ndo timu pekee ama ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa imecheza michezo michache zaidi. Sasa baada ya kusimamishwa kwa ligi, kocha mkuu wa kikosi hicho Mbelgiji Luc Eymael alisema kidogo akaonane na familia, ndugu jamaa pamoja na marafiki kidogo pale Ubelgiji, na akaweza kupata nafasi hiyo na alipanda pipa ama alielekea Ubelgiji. Sasa ligi inaenda kurejea na kocha mkuu hayupo, Master Charles Boniface ataendelea kuwa na kikosi hicho. Vipi utaratibu ambao Yanga wameuweka kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Luc Eymael anarejea hapa nchini Tanzania na kuweza kuungana na kikosi hicho? Naye Hassani Bumbuli ambaye huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea pale Kariakoo Jangwani anazungumza ama anaweka mambo wazi kuhusiana na utaratibu ama jinsi gani ambavyo wamejipanga kuhusiana na kocha mkuu Luc Eymael, lakini pia maandalizi kwa ujumla.
kuelekea katika kipindi ambacho tunajua ligi inaweza ikafunguliwa. Na hivi ninavyozungumza na wewe tayari mwalimu nimekwisha wasiliana naye na amekwisha wasilisha vitu vyake vinavyohitajika kwa ajili ya kukatiwa tiketi na mambo mengine kwa ajili ya kuja Tanzania, na tunashukuru kwamba tayari usafiri wa ndege, baadhi ya ndege zimekwishaanza kuruhusiwa kutua nchini. Kwa hiyo tunaangalia namna ambavyo ndege gani ambayo itamfaa mwalimu kuja. Kwa hiyo kwa mujibu wa mwalimu amekwisha zungumza na mwenyekiti pamoja na Engineer Hersi kwa ajili ya taratibu za yeye kuingia nchini, kwa maana kuja kuungana na kikosi chake. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa maana hiyo, na siku yoyote ambayo atasema ligi inarejea, tunaamini kwamba ndani ya siku mbili hizi mwalimu au siku tatu hizi mwalimu anaweza akawa amekuja. Kwa hiyo hata kama ligi ikirejea, tunaweza tukakiassemble kikosi kwa muda mfupi na kulingana na mapendekezo ya mwalimu tukaingia uwanjani.
Vipi sasa kwa wale wachezaji ambao wako nje, mfano kama Farouk Shikalo ambaye yuko chini kwao Kenya, kuna utaratibu upi ambao mtautumia kwa ajili ya kumrejesha nchini ama tayari amesharejea nchini?
Tutafanya utaratibu kwa sababu swala la kufunga mipaka limekuwa la ghafla na kama unavyoona, lakini Kwa namna yoyote ile tutafanya namna ambayo itaweza kuruhusu wachezaji wetu kufika, hasa Farouk Shikalo, kwa sababu tumefunga mipaka pengine ni ya kutembea, lakini inawezekana KQ ikatua Tanzania. Kwa hiyo kukawa hakuna maana ya kusema tumefunga mipaka, labda ni mipaka ya kufunga kwa maana ya usafiri wa mabasi, lakini kama ndege zinatua basi tunaweza Farouk Shikalo akaenda uwanja wa ndege wa Mombasa au Nairobi, akachukua ndege ambazo zinaruhusiwa kuingia Tanzania kama KLM na India na zingine, akatua Dar es Salaam na mambo yakaendelea. Kwa hiyo sidhani kama kuna utaratibu unaoweza kutubana so long as tumefungua sisi ndege ziweze kutua Tanzania.
Labda mpaka hivi sasa mwitikio wa wachezaji wenyewe ambao tayari wapo na bila shaka wanafuatilia kwa ukaribu sana taarifa ambazo zinatolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwitikio ni mkubwa sana. Nilikuwa nazungumza na Captain msaidizi Juma Abdul, nimezungumza na captain. Kwa kweli wachezaji wako tayari na wanasema kwamba wenyewe wamemisi kuwaona mashabiki wao, lakini wamemisi zile kelele. Lakini kikubwa zaidi kama ambavyo hata Morrison amesema leo asubuhi kwamba tumemisi kucheza mpira, tumemisi kufanya kazi, unaona. Kwa hiyo wamemisi kufanya kazi, kwa hiyo wanatamani na wao ligi irejee hata kesho au kesho kutwa ili waweze kuja kufanya kazi ambayo wamekuwa wanaifanya.
Haya ni mtaalamu huyo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Hassan Bumbuli. Umeweza kuweza kumsikia kwa uzuri zaidi akizungumza na kuweka wazi kuhusiana na hali ilivyo na pia mchakato upi ambao wanaofanya kuweza kuhakikisha kwamba Luc Eymael anarejea, na kama ambavyo amezungumza, ameweka wazi kwamba anawasiliana naye ama amewasiliana naye na utaratibu ndio huo ambao ameueleza. Sasa baada ya Yanga kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kumrejesha kocha mkuu Luc Eymael, pia bodi ya ligi kupitia kwa mtendaji mkuu, namzungumzia CEO Almas Kasongo, ambaye amezungumza kuhusiana na ratiba ya ligi. Sasa ni nani ambaye atafungua? Nafahamu watu wengi pia watakuwa wanatamani kuweza kujua kuhusiana na hili kwa sababu ratiba kidogo zilivurugika, kwa hiyo itabidi waweze kupanga upya. Sasa hili likoje? Almas Kasongo ambaye ni CEO wa bodi ya ligi, huyu hapa kupitia Voice Kitaa TV anaweka wazi ama anafafanua kuhusiana na swala zima la ratiba baada ya ligi kuu kuweza kurejea.
Kwanza nashukuru nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kufungulia michezo hususan michezo ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Na sisi sote ni mashuhuda, tumemsikia Mheshimiwa Rais akiwa Dodoma akizungumza kwamba amefungua michezo kuanzia tarehe 1, angependa michezo yote ianze. Kwa hiyo sisi kama bodi ya ligi tumelipokea kwa mikono miwili. Na bahati nzuri nilipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa michezo kuhusiana sasa na kipi kinafuatia baada ya kauli ya michezo, kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wao wanaendelea kufanya kazi kwa maana ya Wizara ya Michezo na Wizara ya Afya. Kwa hiyo nafikiri baina ya leo na kesho watatupa mwelekeo sasa wa jinsi gani ambavyo tunarudi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaeleza wadau wote wa mpira wakiwemo vilabu, waandishi na mashabiki kwamba Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa. Kwa hiyo hii heshima aliyotupa basi ni vizuri tukaitumia vizuri na kurudi kwenye ligi kwa kishindo ili tuweze kuionyesha dunia kwamba Mheshimiwa Rais anatekeleza sera ya michezo kwa uweledi na mikono miwili, akiamini kwamba ni eneo muhimu katika maisha ya kila siku ya wananchi. Kwa hiyo nirudie tu kwamba sisi bodi ya ligi tumejipanga na nafikiri kesho tumealikwa kwenye semina ya kamati ya corona ya taifa. Nafikiri kuna semina ya siku 2-3 ya kuona jinsi gani ambavyo tunaweza sasa hiyo tarehe 1 na kuendelea tunaweza tukarudi na mipangilio yote itakuwaje. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa wakati huu niseme kwamba namshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutufungulia michezo na tunamwahidi hatutomwangusha. Vilabu nafikiri wafanye subira, baina ya leo na kesho tutakuwa tumeshatengeneza mwelekeo wa jinsi gani ambavyo wanaweza wakarudi kwenye mazoezi, jinsi gani ambavyo tunaweza sasa tukawa tumeshare nao Kwa maana ya fixture, kwa maana ya ratiba sasa ya ligi zetu zote baada ya kikao hicho na watu wa Wizara ya Michezo na watu wa Wizara ya Afya, nafikiri tutakuwa kwenye position nzuri sasa ya kufiksi tarehe na kuona jinsi gani ambavyo sasa kama vilabu ndani ya siku hizi mbili wanarudi kwa ajili ya mazoezi na mambo mengine ya kujiweka sawa kuelekea katika kucheza hiyo michezo ambayo Mheshimiwa Rais leo ameweza kuifungua.
Hayo ndo maamuzi ya bodi ya ligi, na nafikiri Kevin Novat habari atakuwa nayo kuhusiana na hili na ratiba jinsi gani ambavyo itakuwa, lakini pia wapenzi mashabiki wa vilabu vyote hasa vilabu hivi vya Yanga pamoja na Simba pia nafikiri ndo vilabu ambavyo pia vinaisubiria ratiba kwa hamu sana tuweze kuona ni nani ambaye atafungua. Na nafikiri ratiba itakavyopangwa, na imani kubwa kwamba michezo ya timu hizi kwa maana ya Yanga pamoja na Simba nafikiri zitapewa priority kwa maana ya kwanza, kwa maana ya ili kwanza pia kuweza kuvutia watu ama watazamaji na nini mashabiki, kwa sababu ni timu kubwa. Kwa hiyo tusubirie kuweza kuona ni kipi ambacho kitafanyika, licha ya kwamba timu hizi tayari zilishakwisha kukutana, na kipindi hiki kama dabi ya mzunguko wa pili ingekuwa bado haijamalizika, nafikiri ingebamba zaidi ama ingekuwa na mvuto zaidi, lakini bahati sio nzuri, ilishakwisha kupita. Kwa hiyo nafikiri tuendelea kuweza kuona ratiba ya michezo mingine kama kawaida, na nimekufahamisha kwenye taarifa zetu pia kuhusiana na Yanga ambayo yenyewe imesaliwa na michezo 11 kwenye ligi kuu ikiwa katika nafasi ya tatu, ikiwa inapambana kuweza kuona watamalizaji ama msimu utakapokuwa unamalizika watakuwa katika hali gani. Sasa tusubirie kuweza kuona kila ambacho kitafanyika. Yako maoni, mtazamo ni upi unao? Ni ruksa pia na kukaribisha kwa pamoja kuweza kushare na mimi chochote kile kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini wakati tukiwa tunaendelea kuweza kufuatiliana, kama wewe ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Lakini kwa wale ambao tayari wameshakwisha kufanya hivyo, ni kuambie kwamba asante, alafu tunakutana pale Twitter pamoja na Instagram. Mimi unaweza kunifollow au kunimention, natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili kote Instagram pamoja na Twitter. Nikutakie wakati mwema.
Wape salamu.